Wanasema, si kila kaburi lina usingizi. Some graves never sleep, they wait. Kijiji cha Mtukuzi. Usiku ule, mwezi ulikuwa umefunikwa na mawingu mazito kama damu iliyoganda. Kijana mmoja aitwaye Juma, mchimbaji wa makaburi, alipewa kazi ya kuchimba kaburi jipya, lakini hakujua lile eneo lilikuwa limefungwa kwa miaka 300. Wazee wa kijiji walikataza kuchimba upande wa mashariki, but Juma was desperate for money. Ting! Juma akihema, "Eh, hii sio mawe. Ni nini hiki?" Alipochimba zaidi, akakutana na fuvu lililokuwa limefungwa na kamba ya damu kavu. He touched it and that was the beginning of the curse. Aliligusa na hapo ndipo laana ilipoanza. Sauti za makaburini. Usiku wa pili, kijiji kizima kilianza kusikia sauti kutoka kaburini. Tunataka damu, tunataka mwili. Watoto walianza kuota ndoto za mifupa ikitembea. Miti ilianza kutoa moshi mwekundu. The dead were not resting anymore. Wafu walikuwa wameamka, wakitafuta mwokozi wao, Juma. Mapambano ya damu. Juma alipojaribu kurudisha fuvu lile kaburini, dunia ikatikisika. Ardhi ilipasuka na makaburi yakafunguka. Mifupa ikatoka, macho yakawaka moto mwekundu. They came for him, not to kill, but to take his soul. Walikuja si kwa damu yake tu, bali kwa nafsi yake. Juma alipiga kelele, akakimbia hadi kanisani, lakini hata mtumishi wa Mungu alipojaribu kumwombea, taa zikaungua. You can't pray away a blood curse. Hauwezi kuombea kuondoa laana ya damu. Mwisho wa giza. Siku ya tatu, kijiji kizima kiligeuka kuwa utupu. Hakuna sauti, hakuna wimbo wa kuku, hakuna moshi wa jikoni. Ni upepo tu na vumbi la mifupa lililokuwa linapita hewani. Juma alitoweka, lakini fuvu lake lilionekana likicheka kwenye kaburi alilochimba. And from that night, no one dared to dig again.